Wauguzi wetu hawa wanaenda kupata vifaa na muda manake wa kuhudumia Watanzania utaendelea kuwepo. Sisi kama halmashauri, lakini pia kwa upande wa serikali, nataka nikuhakikishieni Oryx na Doris Mollel Foundation tutaendelea kuenzi mchango wenu mkubwa huu ambao mnaendelea kutoa kwetu sisi. Pamoja na kwamba mnaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa namna moja nyingine mnatusaidia sana katika kulinda mazingira yetu. Watu sasa watu waingia mapolini huko, maana ukwetu nako pia kuna nyoka wengi sana. Sasa mzee, usije kushangaa baadaye nesi naye amepelekwa kama mgonjwa kwa sababu ya kwenda kuhangaika na hizo kuni. Lakini sasa manake watu wangu wanakwenda kuwa salama zaidi. Kwa hiyo manake kazi inayobakia kwetu sisi na mkurugenzi ni kuhakikisha kwamba maslahi yao wao wanawekwa vizuri. Maana lugha inaweza kuwa nishati safi, lakini kwa upande wa pili kumekuwa na ukataji mkubwa sana wa miti kutengeneza mkaa. Nyinyi wenyewe mnaweza kuwa mashuhuda, mkaa unaopelekwa Dar es Salaam miaka mitatu minne iliyopita, nadhani asilimia zaidi ya 88 inatoka Chalinze. Na hata kipindi fulani tulilazimika pamoja na mkuu wa wilaya yetu kipindi hicho Bwana Majid Mwanga kufanya operation maalum ya kuangalia na mambo yanayoendelea huko ndani ya Wamimbiki. Wamimbiki ukipita nje unaonekana msitu wa namna hii, lakini ukiingia ndani kuna eneo halina miti kama unavyoona hii barabara mbele yetu hapo.
Kwanza tunapotumia hii gesi ya Oryx, kwanza haina moshi, kwa hiyo hata kiafya inakuwa tuko salama. Vile vile unapika kwa wakati. Lakini unapotumia hii nishati ambayo sio chafu, tunasema kuni au mkaa, hii inasababisha ni ina madhara kiafya kwa kweli. Wengine wanauma macho, wengine wanapata matatizo ya kifua. Kwa hiyo inakuwa ni athari. Hata vile vile hata wengine wanaumwa mara kwa mara, hawajui wanaumwa nini, kumbe ni kwa sababu ya moshi ambao wanavuta. Kwa hiyo inaleta madhara kiafya. Na hata hao wajawazito pia inakuwa pia mara kwa mara wanaenda hospitali, kwa sababu mtu akiumwa kila wakati hata vile vile ni rahisi hata kujifungua mtoto ambaye hajafikia umri wa kujifungua. Tunasema premature delivery. Leo hii Halmashauri ya Chalinze wauguzi tunapokea mitungi 200, yani nishati safi ya kupikia. Wametukabidhi watu wa Oryx pamoja na Doris Foundation. Lengo ni kwenda kuhamasisha wananchi au jamii ambao tunaihudumia matumizi sahihi ya nishati safi.
Mnapotupatia mitungi hii ya gesi ya Oryx inaenda kutusaidia katika kuepukana na swala la uchafuzi wa mazingira, lakini pia kuna baadhi ya maradhi mbalimbali ambayo tutaenda kuepukana nayo kama maradhi ya upumuaji na mengineyo na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru sana, na dhumuni hili ni jema na ni zuri kwa ajili ya kuboresha afya zetu, lakini pia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu. Tunaenda kuwa chachu ya mabadiliko baada ya kuwa tumepatiwa mitungi hii ya Oryx Gas, lakini pia tutakuwa mfano bora kwa ajili ya kutumia mitungi hii ya gesi kuhakikisha kwamba tunaondokana na kutumia masuala ya mkaa, lakini pia kuweza kuwashauri baadhi na watu wengi wananchi kuweza kuwashauri kuweza kuepukana na kutumia nishati ya mkaa.
Tuko hapa katika hospitali ya Msoga kuwawezesha wa manesi kwa kuwapatia mitungi hii ya Oryx Gas tukishirikiana na Doris Foundation. Lengo ni kuwasaidia manesi hao ambao wanahudumia wakina mama ambao wamepata watoto njiti ili wapate muda mwingi wa kwenda kuwahudumia watoto hao kuliko kupoteza muda wao kwa kuanza kutumia kuni na mkaa, kwani tunajua wote kutumia kuni na mkaa tunapoteza muda mwingi kwenye kuwasha na kutafuta kuni hizo. Basi tukiwa kama Oryx kwa kushirikiana na Doris Foundation tumeona ni jambo la muhimu sana kuhakikisha tunawawezesha nesi hawa waepukane na kutumia kuni na mkaa ili wapate muda wa kutosha kabisa kufanya huduma yao ya kuwahudumia wakina mama hao. Ukiachana na hiyo tu kutokupoteza muda, pia vile vile tunalinda afya zao ili wabaki na afya njema na salama, waweze kuendelea kuwahudumia vizuri wakina mama hao wenye watoto njiti. Na ukiachana na hayo kwa ujumla, tunahakikisha kwamba tunalinda mazingira kwa ujumla. Basi Oryx tunaona ni jambo la msingi sana kuwasaidia wakina mama hao.
Malengo yetu ya kugawa mitungi hii ni katika kuhamasisha sera ya kutumia nishati safi ambayo ni sera mahususi ambayo sasa hivi ni mkakati katika dunia Kuhakikisha kwamba dunia tunakaa kutumia katika nishati safi. Sisi malengo yetu makubwa, kwa nini tumewapa wauguzi? Kwa sababu wauguzi hawa ndo wanakuwa na muda mwingi na wagonjwa, hasa hasa wamama, kwa sababu sisi tumejikita hasa katika afya ya uzazi, mama na mtoto. Na tunajua wauguzi ndo hawa, ndo kuna wakunga hapa, ndo hawa wanakaa na watoto wodini. Kwa hawa tukianza kuelimika nao hawa, wao ndo wakawa ambasada wetu katika kutumia nishati safi. Tunaamini kabisa na wao watapeleka elimu hiyo kwa wale wamama wajawazito na wagonjwa wengine wengi ambao wao ndo wanakaa nao mara nyingi hapa hospitalini.